Lakini tuko kikatiba, tumefanya kila kitu kikatiba, tumefuatilia taratibu zote, tumefuatilia kanuni na katiba inasema nini. Tumeamua kuwa wapole, tukasema tusibishane na uongozi wetu, tutulie, tuone viongozi wanafanya nini. Lakini kwenye kipindi cha mpito cha uvumilivu linakuja kutokea swala la wanachama wenzetu kusimamishwa, Agi Simba pamoja na Dr. Mohamed. Hii ilitushock sisi. Hawa watu ambao wanasimamishwa ndio watu ambao huwezi kukompea hata na viongozi kwa kazi wanayofanya. Wanasafiri na timu wakati wote, wamekuwa wavumilivu kipindi chote timu inafanya vibaya, wapo wanahamasisha timu mpaka timu yetu imeshinda kuwa na timu yenye mashabiki au timu ya kwanza kwa ushabiki, ni kwa sababu ya hawa watu. Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Juzi mashabiki wenzetu wamepata ajali. Kina Dr. Mo, kina Agi ndio ambao wamefanya michango, wamekusanya michango, wamefanya nini, wameenda kuwaona wenzetu. Hatukuona viongozi kwenye matukio kama hayo. Lakini leo from nowhere mnasikia kwamba hawa watu wamesimamishwa kwa sababu tu ya kuhoji haki yao ya msingi. Katiba inatuambia hivi, katiba ya klabu ya Simba ibara ya 11 inaelezea haki za mwanachama. Moja ya haki za mwanachama ni haki ya kujua ajenda ya mkutano mkuu, kuitwa mkutanoni katika muda uliotajwa, kushiriki katika mikutano na kupata taarifa kuhusiana na utendaji wa Simba Sports Club Company Limited na kutumia haki yao ya kupiga kura. Haki ya kuarifiwa masuala ya Simba Sports Club na Simba Sports Club Company Limited kupitia chombo rasmi cha Simba Sports Club. Manake hawa watu wana haki, au sisi wanachama kama mashabiki tuna haki ya kuhoji. Kwa hiyo wao kupiga kelele au kuzungumza ilikuwa ni haki ya msingi ya kikatiba ya kutaka kujua au kuhoji klabu yetu imetoka wapi, iko wapi, inaenda wapi. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alisimama kwa ajili ya kufanya vurugu, sijui kuwatoa viongozi au kufanya nini. Tuliomba au tulilazimisha maandamano au mkutano mkuu kwa lengo la kuwaita viongozi wetu, tukae nao mezani, tuzungumze, tujadiliane, watusikilize. Hiyo ndio maana ya uongozi na ndio maana ya utendaji. Klabu yoyote kubwa duniani inategemea mashabiki na wanachama. Klabu ambayo haina mashabiki na wanachama, hiyo sio klabu. Klabu zote kubwa duniani haziendeshwi kibabe namna hii. Watu wanakaa, mfano mdogo ni Yanga. Yanga wakifanya vizuri au wakifanya vibaya, lazima engineer atasimama, atatoa clarification kwa nini tumefanya vibaya. Sisi tuna misimu zaidi ya mitatu tunafanya vibaya. Hata siku moja hakuna kiongozi aliyetoka akaongea na wanachama na mashabiki mwenendo mzima wa timu yetu. Lakini juzi tulivyoona tumechoshwa, tulivyoamua kuitisha maandamano, yani kitu cha aibu kabisa, viongozi wakatoka wakaenda Gwambina, wakaitisha mkutano, wakaenda kukaa na wanaowaita wanachama, sijui wenye viti na makatibu, wakati wengine walitolewa kwenye mkutano. Walichotoka nacho tulijua wanaenda kutoka na clarification nzuri ya kutusaidia na kutuambia tunaenda wapi, wanatoka na matusi. Mnaweza kuona aina ya viongozi tulionao. Hivi kiongozi anayeweza kutoka akaenda kuitisha mkutano, alafu badala atoke atuambie mashabiki na wanachama nini kinaendelea, anakuja kutuambia mwekezaji ananunua boxer sijui na mchicha. Seriously, huyo ni kiongozi ambaye tunamtegemea. Lakini ule mkutano ambao wao wameitisha kikatiba ni mkutano gani? Kwa sababu hatujui uko kwenye, labda kama kuna kanuni ndogo ndogo za utendaji ambazo zimefichwa.
Ni wahuni.
Alafu sisi ndo tunaonekana wahuni. Sio kweli ndugu zetu. Tunaomba sana waandishi wa habari ifike mahali, tunajua ni kazi yenu kuripoti. Tunaomba wakati mwingine mjitahidi au mtusaidie sana kwenye kubalance story. Mkipata vitu kama hivyo, tunajua kwa sababu wanaotoka kuongea ni viongozi, mnakosa nguvu ya mumuone nani kumuulizia. Lakini kusema za ukweli, kila walichofanya wao ndio wameikanyaga katiba na sio sisi mashabiki na wanachama. Tunajua kama mashabiki na wanachama kuna mahali ambapo tunabanwa kwa ajili ya marekebisho ya katiba yao ambayo wametengeneza. Mfano swala la kuwasimamisha wanachama, naomba katiba. Hii ndio katiba ambayo imerekebishwa. Hii ndio katiba waliorekebisha mwaka huu. Kipengele cha kumuondoa mwanachama au kumsimamisha mwanachama, ibara ya 13 kipengele cha kwanza kimerekebishwa, kimefafanua sababu zinazoweza kupelekea kusimamishwa wanachama. Wanasema sababu hizo ni uvunjaji wa katiba, kanuni maagizo na maamuzi ya Simba Sports Club na Simba Sports Club Company Limited, kuchochea migogoro, udanganyifu, kutoa taarifa chonganishi kwenye vyombo vya habari unaweza kusababisha kusimamishwa au kufukuzwa wanachama wa Simba Sports Club. Ndugu waandishi wa habari, kwa hali hii naomba nikiri au niseme viongozi wetu wanaongoza kuvunja katiba. Wao ndio wa kwanza kutupa taarifa za uongo. Wametuambia juzi mwanzo wa msimu, wameeleza kwamba mwekezaji ametoa bilioni 20 iko kwenye akaunti ya escrow, na kwamba kila mwezi tunapata milioni 200 ukiachilia mbali pesa nyingine ambayo yeye anatoa mfukoni. Lakini wakatuambia Mo mbali ya milioni 200 ambazo zinapatikana kila mwezi bado analipia matangazo yote ambayo yanafanywa na Simba Sports Club, na zile pesa za matangazo zinaingia kwenye klabu. Lakini leo hao hao viongozi ndio wanakuja kutuambia kwamba Mo anadai hela yote aliyokuwa anatoa, anadai kwamba ile bilioni 20 haipo. Wao ndio wa kwanza kuvunja katiba kwa kutupa taarifa za uongo kwenye vyombo vya habari, kwa sababu walisimama na nyinyi waandishi wa habari wakayaeleza. Masudi ndio alikuwa wa kwanza kusimama kuelezea mwanzo wa msimu. Masudi huyo huyo ndio aliyerudi leo kutuaminisha kwamba Mo anadai, sijui Mo hatoi pesa. Hii ni kukanyaga katiba. Lakini ukiangalia wanaowasimamisha hawajahusika sehemu yoyote. Barua ile ya kuomba maandamano ina majina na namba za simu za watu ambao waliandika barua kupeleka polisi, na kwa kutumia namba hizo polisi walipiga simu wakawaita watu wakaenda wakakaa nao mezani. Tunamshukuru sana Afande Mliro kwa sababu alieleza akasema athari ya maandamano ni nini, na kwa sababu ni haki yenu kimsingi, iteni mkutano mkuu, lakini katiba yenu inasemaje? Tukamwambia katiba inataka nini. Tukakusanya orodha ya wanachama, tukapeleka barua, tukaomba kibali. Viongozi wanapishana na sisi polisi pale, wanaenda kusema wanasema sisi ni kikundi cha wahuni, tukamatwe tuwekwe ndani. Kwa kimsingi wao ndio wanaochochea migogoro kwenye klabu, na wao ndio ambao wanatuvunjia, na wao ndio wanatuvunjia katiba, sio sisi. Sisi tumefuata taratibu zote. Tunatoa rai kwa viongozi wa klabu ya Simba waache hiki wanachokifanya. Kiongozi mzuri ni kiongozi ambaye anawajibika. Alafu mtu mzima akivuliwa nguo huwa anachutama, hawezi kukaa akaanza kuwa anabishana, anafanya vitu gani. Sisi hatuna nia yoyote ya kubishana na viongozi, hatuna nia yoyote mbaya ya kusema tuwatoe viongozi. Na hata tulivyotaka maandamano, lengo letu kubwa lilikuwa kushinikiza viongozi wakae na sisi mezani, tuzungumze, watusikilize, alafu na wao tuwasikilize, kwa sababu kikatiba kila mwaka tunatakiwa kuwa na mkutano mkuu wa kawaida. Lakini nataka niwaambie kwa kipindi cha miaka 3 kumekuwa na mkutano mkuu mmoja tu ambao ulikuwa uliofanyika mwaka huu, mkutano mkuu uliolazimisha mabadiliko ya katiba. Ndio mkutano mkuu pekee uliofanyika ndani ya miaka 3 ya uongozi wao. Kwa hiyo wanachama na mashabiki hawana sehemu ambayo wanapata taarifa. Sasa sio ajabu kwa mashabiki na wanachama kusimama kuhoji. Hiki ni kitu cha kawaida. Viongozi wanatakiwa kuwajibika. Viongozi wanatakiwa kusikia kilio cha wanachama na mashabiki ni nini, watoke watoe clarification. Mwekezaji aliwahi kusema transformation imeshafanyika kwa 97%. Ni miaka mingapi imepita? 3% zinakwama wapi? Iko ndani ya uongozi wao. Wanatakiwa kutoa clarification, lakini sio kubishana na sisi. Hakuna klabu yenye mafanikio isiyokuwa na wanachama na mashabiki. Kwa tunaomba sana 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 waache kuvunja katiba. Wao wanakanyaga katiba, lakini wanatupa mizigo yao kwa wanachama. Alafu wako bize kupigia mashabiki mmoja mmoja, kutuzuia tusiongee, kutuzuia sijui tufanye nini. Mnakimbilia kusema kwamba saizi mko bize kusajili. Mnasajili wakati klabu ni mbovu. Mnasajili wakati ndani tuna migogoro. Turekebishe migogoro iliyoko ndani. Wekeni kila kitu sawa, alafu tokeni sasa mje mtuambie badala ya kubishana na sisi. Sisi tunafanya kila kitu kikatiba. Tunaomba kuwakumbusha viongozi wetu wa klabu ya Simba kwamba wanachama wa Simba wa sasa sio wale waliowazoea. Ni wanachama wa Simba wa sasa na mashabiki wanaisoma, wanaifuatilia katiba. Kuna vitu vingi ambavyo viko vya hovyo kwenye hii katiba yetu, lakini tumekaa kimya, tunabea kila kinachoendelea kwa maslahi mapana ya klabu yetu.
Leo watu wa Yanga wanatoka kutuongelea na kushangaa mashabiki wanafukuzwa kwenye timu. Ni kweli? Sisi tunawaomba hiki wanachotaka kukifanya waache mara moja. Sio kitu sahihi, sio kitu chenye afya kwa maslahi ya timu yetu. Hawa vijana tunawahitaji, kina Dr. Mo, kina Agi ni vijana ambao tunawahitaji kwenye klabu yetu. Tunahitaji, after all hawajawaajiri kwamba wamewaajiri au wamewapa mkataba au wamefanya nini. Ni mapenzi yao kwa timu na wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya timu. Leo mnaenda kuwasimamisha kwa sababu tu wamefanya kitu ambacho ni haki yao ya msingi ya kuhoji. Alafu naomba niseme hawa vijana hakuna kosa ambalo wamefanya. Sisi tuseme tulio au watu walioanzisha hii movement ndio wenye makosa. Wao wamewatumia tu kama influencers kwamba bwana, nyinyi mnasikika, mnafika mbali, tunaomba mfikishe hiki kilio cha wanasimba na ni nini ambacho tunataka kukifanya. Kama mtu maarufu yeyote ambavyo anaweza kutumiwa kufanya matangazo ya biashara, ndicho ambacho kimetokea kwa hawa vijana. Lakini kabla ya kutangaza au kuingilia kati hili, walikaa wakaangalia katiba, wakaangalia hiki tunachoenda kukipublish kina maslahi gani kwenye timu yetu. Wakagundua ni kitu ambacho kina maslahi mapana na ni kilio cha watu wengi. Inawezekana wanasimba wengi, mimi nataka niwaambie, especially mwenyekiti wetu Mangungu yuko kwenye baadhi ya magrupu, anaona maneno ambayo anapelekewa, anaona jinsi watu ambavyo wanamzungumzia. Ukweli watu wamechoka. Anachotakiwa kufanya ni kubadilika, kama sio kuwa responsible kwa hili kwamba labda ajiuzuru, basi aangalie namna nzuri ya kuweza kuendana na mashabiki na wanachama badala ya yeye kukaa kubishana, kupingana na mashabiki na wanachama. Hakuna klabu yoyote duniani yenye mafanikio bila mashabiki na wanachama. Haya mambo ya kufukuzana yalishapitwa na wakati, ni mambo ya zamani sana, waachane nayo. Na tuwaambie sisi bado tuna nia ya dhati ya kufanya mkutano mkuu wa dharura. Kama wao hawatakuwa tayari kuitisha mkutano, sisi bado tuna nia yetu iko pale pale ya kwenda kuitisha mkutano mkuu wa dharura. Lengo letu liko pale pale la kutaka kukaa na wao mezani, kuongea nao, tujibizane kwa hoja na sio vinginevyo. Kwa hiyo kwa presi hii ya leo tunaomba tuwaambie sisi tulifanya hayo ambayo mnayaona nyinyi kwamba ni dhambi. Maandamano tulifanya sisi mnaotuona hapa. Barua hiyo ambayo imewatikisa nyinyi wote tulifanya sisi hapa. Dr. Mo na Agi mnawaonea. Achaneni nao, hawahusiki kwa namna yoyote ile. Nyuma kuna kundi kubwa sana la wanasimba ambao wanajua hiki kinachoendelea ni nini na wako tayari kulipuka muda wowote. Hiki mnachofanya ni kuamsha tu hisia na hasira ya wanasimba ambayo imejificha. Kwa mimi ni waombe kwa heshima kubwa kwenu viongozi wetu wa klabu, acheni hiki mnachokifanya. Lengo letu ni moja, tunajenga nyumba moja. Kwa nini tunagombania pito? Eleweni sisi tunataka nini, lakini tunawaambia rasmi leo tutaendelea na movement yetu, tutaitisha mkutano mkuu wa dharura kama hamtakuwa tayari kukaa na sisi mezani kuzungumza na sisi kwa maslahi ya klabu yetu. Hatutaki kurudi tulikotoka. Miaka mitatu tumeumia, imetosha. Nyinyi viongozi hamuumii, sisi ndio tunaumia, na ndio sababu hatujaja kwenu kuomba hata senti moja ya kuendesha hii movement. Hamjatuona tukaenda kwa kiongozi yeyote wa kisiasa. Tumeamua kusimama sisi kama mashabiki na wanachama kupigania klabu yetu. Tutafanya kwa